Sulemani alimpa Mungu sadaka mchana. Sauti yake kwa jinsi ya kawaida anatakiwa aweke ndani ya sadaka. Mungu akamfuata usiku. Wewe umetoa sadaka, mbona hujasema unachokihitaji? Sasa basi naomba hekima nijue namna ya kutoka na kuingia mbele za watu wako. Hakuna mahusiano bila sadaka. Unataka kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kornelio alikuwa anatoa sadaka, anawapa watu sadaka nyingi. Hayo maneno watu huwa wanaacha. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10, anawapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Watu wanashika tu alikuwa anamuomba Mungu. Wengine wanashika tu alikuwa anatoa sadaka. Wanaacha maneno ya msingi. Alikuwa anaomba daima. Daima, ndani ya daima kuna nidhamu. Maana ameomba leo hajaona, anasema na kesho nitaomba. Niende kwa nani Bwana kama sio kwako? Kwako kuna maneno ya uzima. Anarudi na tena, anarudi na tena. Tayari tabia ya uombaji ndani yake na nidhamu. Tena sio kwenye kundi peke yake. Na kuwapa watu sadaka nyingi. Nyingi manake alikuwa anatoa, inawezekana mpaka anaumia na kuumia, lakini anamtaka Mungu, nia yake ilikuwa ni Mungu. Siku moja ndani ya lisaa ambalo ni masaa ya kimalango, Wayahudi walikuwa wanatumia yale masaa ya saa 3, saa 6, saa 9, saa 12, wanaongeza tatu tatu. Ndiko ilikotokea hata masuala ya morning glory, watu wanaanza saa 12. Wakati huo wao walikuwa wanaita hata ile jioni, walikuwa wanaita dhabihu za jioni. Danieli alikuwa anatumia yale masaa matatu, mchana, asubuhi, mchana na jioni. Wanatumia yale masaa ya kimalango. Kornelio alikuwa anatumia saa 9. Petro alikuwa anatumia saa 6 wakati yuko dalini kule Yafa, kama unakumbuka sura ya 10 ya kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume wanaenda kusali saa 9, saa ya kusali. Walikuwa wanazingatia saa ya kusali, yalikuwa masaa ya kimalango. Unakumbuka habari ya Yesu kuwa msalabani, wakati wanaachana na Roho Mtakatifu pale msalabani, wakati wanaachana Yesu na Roho Mtakatifu walipokuwa wanaachana wakati wa giza, Biblia inasema ilikuwa ni kuanzia kama saa 6 mpaka saa 9, yalikuwa ni masaa ya kimalango. Ghafla malaika akaja kwenye chumba cha huyu baba aliyekuwa anatafuta ushirika, yuko chumbani peke yake, mwenye nidhamu. Kwa ajili ya nini? Maombi na sadaka. Yakatengeneza ushirika na uamsho. Ndugu zake wakatembelewa na Roho Mtakatifu na kushukiwa mpaka jamaa zake, kwa sababu ya mtu mmoja mwenye nidhamu na Mungu peke yake. Ninachokuhimiza ni kwenye eneo hili, kujua tu namna ya kwenda na Mungu. Wala usifanye kwa sababu unataka kufanya ili mradi. Roho Mtakatifu atakuwa anakupa maelekezo, unafanya, lakini kwa lengo la kutaka kukutana naye na kutaka kumjua. Usimuombe Mungu nipeleke kwa viwango vingine halafu hutaki kumtolea kwa viwango vingine. Alipotaka kumbariki Ibrahim kwa kiwango kingine, aliomba sadaka ya kiwango kingine. Mungu hakupeleki ngazi ya kiwango kingine kwa pambio la nipeleke kwa kiwango kingine Bwana. Anakupeleka kiwango kingine kwa kushughulika pia. Unabadilika kwenye fikra zako, ndio utaanza kuona na kuita. Wakati mwingine atakwambia sisi huu mwaka umeanza, Roho Mtakatifu akawa anasema nasi, badilisheni sadaka zenu mnazotoa, badilisha kiwango cha sadaka mnachotoa. Roho Mtakatifu atakuwa anakuhimiza kwenye mazingira yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shika sadaka yako, simama juu, simama juu.